Matumaini yangu ni mzima mtazamaji wa Onspot TZ popote pale ambapo unatutazama ama ambapo unaitazama hii channel ya YouTube. Jana bwana Simba Sports walicheza mchezo wao wa ligi kuu soka Tanzania bara kwenye uwanja wa Kaitaba wakicheza dhidi ya wenyeji ambao ni Kagera Sugar, na mchezo huo ukamalizika kwa Simba kuweza kufanikiwa kushinda mabao 2-0. Elie Mpanzu pamoja na Ismail Olivier Toure ndio ambao wamepeleka alama tatu. Mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, leo mnyama ameendelea kufanya mazoezi hapo kwenye dimba la Kaitaba kujiweka sawa kuelekea mchezo ambao watacheza dhidi ya Pamba, mchezo uliopigwa katika dimba la CCM Kirumba. Sasa tumemtafuta meneja habari mkuu wa klabu ya Simba Ahmed Ali, hapa anazungumzia kipi ambacho kinaendelea kwenye kikosi hicho, lakini pia atazungumzia jeraha la mlinda mlango nambari 1 wa timu hiyo Jibrila Tanja Kasali ambaye kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar yeye aliumia kwenye mchezo huo. Tulimtafuta na haya ndiyo akawa majibu yake ambayo amezungumza kwenye mchezo huo mara baada ya kumalizika mnyama akishinda mabao 2-0 akikomba alama zote tatu akiwa ugenini.
Ahmed, naona baada ya ushindi wa jana kikosi kiko hapa Kaitaba kujiweka sawasawa kuelekea Mwanza. Labda utuambie mmeamkaje na ratiba nzima ya Simba kutoka hapa Bukoba. Najua mashabiki kule Mwanza pia wanawasubiri kwa hamu kuwaona msimu huu mpya wa ligi kuu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo wetu wa jana umekwenda vizuri. Tumepata ushindi mnono magoli 2-0. Ni jambo zuri kuanza vizuri ligi kwa mtindo huo. Mara baada ya mchezo wetu wa jana, asubuhi ya leo tumeamkia hapa katika uwanja wa Kaitaba kufanya wanaita kupoza mili baada ya kazi kubwa jana kwa wale wachezaji ambao walicheza mechi, na hata ukiangalia session yetu hii leo imegawanyika. Wale ambao wamecheza mechi jana wenyewe wanafanya a light session, wanakimbia kimbia, wananyoosha misuli na kupumzika. Kwa wale ambao hawakucheza ama walicheza dakika chache, wenyewe wanafanya full session hii leo, mambo ya kiufundi na kila kitu. Baada ya mazoezi haya tutaondoka Bukoba majira ya saa 7 mchana kuelekea Mwanza kwa ndege. Tafika Mwanza majira ya saa 8. Leo kwa upande wa Mwanza hatutakuwa na mazoezi kwa sababu tayari tumeshafanya mazoezi hapa. Kwa hiyo tutapumzika Mwanza kwa siku ya leo. Kesho Mungu akijalia tunaamkia uwanjani kwa ajili ya kufanya mazoezi siku ya kesho, na kesho kutwa ndio itakuwa siku yetu ya mchezo dhidi ya Pamba.
Sawa, lakini asubuhi ya leo si hatumuoni Kasali hapa ambaye jana aliumia na leo hayupo kabisa. Taarifa ni kwamba amebaki hotelini. Taarifa za Kasali zikoje?
Ya, ni kweli Kasali aliumia jana goti akashindwa kuendelea na mchezo, na jana usiku akafanyiwa vipimo vya awali vile ili kubaini ukubwa wa tatizo lake. Na taarifa njema kwa wanasimba tu ni kwamba jeraha ambalo amelipata mlinda mlango wetu Kasali si jeraha kubwa la kuweza kumweka nje kwa muda mrefu. Bado anaendelea kupatiwa matibabu na tunasubiri apate vipimo vikubwa zaidi ili kuweza kubaini ukubwa zaidi wa tatizo lake. Lakini kwa taarifa ya awali ya matabibu ni kwamba jeraha lake si kubwa la kuweza kumweka nje kwa muda mrefu na si kubwa cha kuhitaji kufanyiwa upasuaji. Ni jeraha ambalo anaweza akatibiwa kawaida na akapona akarejea katika majukumu yake kama kawaida. Iko hatihati ya kumkosa kwenye mechi dhidi ya Pamba, na huo ni ushauri madaktari ya kwamba apate muda wa kutibiwa zaidi. Kwa hiyo kuna uwezekano akaukosa mchezo wa Pamba. Mechi ya Singida kuna uwezekano mkubwa akawa amerejea kiwanjani.
Kukosekana kwake namuona Abel, lakini pia namuona kijana yule kwenye timu labda
Ni pigo mechi ya kwanza unamkosa golikipa wako namba 1 ambaye umetengeneza muundo wa timu kupitia yeye na umempa imani kubwa, yeye ndo atakuwa kiongozi kwenye eneo la goalkeeping. Kuumia katika mechi ya kwanza tu ni pigo kubwa kweli kweli, lakini tunayo confidence kubwa Ya kusema ya kwamba hakuna pengo kwenye eneo hilo kwa sababu nyuma yake yuko Abel Hussein. Abel Hussein ni hajapata muda wa kutosha sana kucheza ndani ya Simba, lakini kwa sisi tunaomfahamu Abel Hussein, kazi kubwa aliyofanya akiwa na Tanzania Prison, kazi kubwa aliyoifanya akiwa na KMC, na kazi ndogo ambayo ameifanya tangu amekuja Simba kwa sababu hajapata enough game time. Tunayo imani kubwa ya kuamini ya kwamba kukosekana kwa Kassali kwenye mechi hizi chache ama mechi hii dhidi ya Pamba, Abel Hussein ana uwezo wa kuziba nafasi yake kwa asilimia zaidi ya 100. Uwezo anao, uzoefu anao, ubora anao, confidence yake ni kiwango cha hali ya juu. Atatuvusha salama salmin Abel Hussein.
Sawa Ahmed, tumeanza ligi msimu mpya na jana ndio ilikuwa mechi yenu ya kwanza na mmeanza na ushindi wa goli 2-0. Unaitazama vipi namna ambavyo ligi hii imeanza, kwa sababu najua malengo ya wanasimba ni kuchukua ubingwa ambao mmepata nao tabu kwa miaka 5.
Kwanza lazima tuseme ligi ni ngumu. Ligi ni ngumu msimu huu na ugumu umeongezeka zaidi. Ukiangalia timu zote zimecheza raundi ya kwanza, hakuna timu ambayo imepata smooth winning. Kila timu inapata ushindi kwa tabu. Labda makosa tu mtu afanye, lakini unaona timu nyingi zina physique, timu nyingi zina ufundi, timu nyingi zina composition kubwa kweli kweli. Ukiangalia mechi yetu dhidi ya Kagera Sugar, huwezi kuamini kama hii Kagera Sugar imetoka kucheza ligi daraja la kwanza msimu uliopita. Namna ambavyo walikuwa wanatushambulia, wanatudhibiti, namna ambavyo walikuwa bora kwenye kutengeneza mashambulizi na kuzuia, wakatengeneza mechi ngumu kweli kweli. Tumeangalia mechi ya TRA na JKT Tanzania, one of the best game katika raundi hii ya kwanza. Na mechi nyingine zote ambazo zimechezwa zimekuwa ni mechi bora, ni mechi ngumu kweli kweli. Na ongezeko la video assistant referee na yenyewe imeongeza ubora na uzuri kwenye ligi yetu. Makosa yasiyokuwa na ulazima yanaamriwa na video. Kwa hiyo kwa raundi hii ya kwanza mimi niseme
Hapo Ahmed, unafikiri kwa sababu malalamiko yenu makubwa msimu uliopita mlikosa ubingwa kwa sababu ya makosa ya kibinadamu ambayo yalikuwa katika mechi mbalimbali. Unafikiri kwa huu mfumo ambao umeanza na namna ambavyo unafanyiwa kazi na unavyokwenda unaweza kuleta mapinduzi ya makosa ya kibinadamu kupungua kabisa?
Binadamu hadhibitiki akiamua kufanya hila. Lakini nachoweza kusema ni kwamba mpaka sasa hii video assistant referee ime support, not referee, Video support mpaka sasa imeleta mapinduzi chanya sana.
Support, video support.
Tumeona makosa mengi yamekuja kusaidiwa na huu mfumo. Yako matukio ambayo waamuzi hawakuyaona, lakini video ikaja ikatoa support na mwamuzi akaenda akaamua vinginevyo. Kwa mfano mechi ya Azam na Polisi Tanzania, matukio yote mawili ya penati mwamuzi hawakuyaona, yakaja kuamriwa na video. Nini maana yake? Tayari pale kuna haki za watu zilikuwa zinapotea, na huwezi kumlaumu mtu kwa sababu ni binadamu, ana limitation yake ya kuona na kuamua. Lakini ukipata muda wa kupitia na kujiridhisha, unafanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba tutakuwa na ushindani mzuri sana safari hii kwa sababu ya uwepo wa ile teknolojia imekuja kutusaidia kwa kiasi fulani kuweza kuwa na mpira wa haki, japo binadamu akiamua kufanya hila, binadamu ni binadamu tu. Lakini mpaka sasa ni fantastic. Kongole kwa TFF, kongole kwa bodi ya ligi.
Mechi mbili ngumu, tafsiri ya Mwanza, najua wewe umeshazungumza mengi ukiwa Mwanza pale. Mkiwa mnaenda Mwanza mnapata upinzani mkubwa kwa Pamba, lakini wakati mwingine pia mnapata upinzani kwa Singida. Tuanze na hii ya Pamba hapo Mwanza.
Ni mechi ngumu na Pamba wameshatengeneza confidence ya kwamba wanatuweza. Imewapa ujasiri, imewapa nguvu ya kwamba Simba hawa sisi tunawamudu.
Na binadamu, najua confidence ndio kila kitu kwenye maisha. Na binadamu akishakuwa na hiyo confidence tu anaweza akafanya chochote kile. Abdulmajid, wewe unashindwa kutembea usiku peke yako barabarani, sio kama unaogopa chochote, ni kwa sababu tu huna confidence. Lakini kuna mwingine anatembea barabarani usiku ni kwa sababu ana confidence. Sasa Pamba tayari wana hiyo confidence against Simba. Sio kama wana ubora, ubora huo hawana, ila wana hiyo confidence kwamba hawa tunawamudu. Sasa msimu uliopita miongoni mwa mikoa ama timu ambayo ilipelekea Simba kupoteza ubingwa ni pamoja na Mwanza pamoja na Pamba. Msimu huu tumeanza nao mapema, maana yake tunatakiwa kumalizana nao mapema. Twende Mwanza tukapambane, tuchukue alama tatu ili tujiweke salama. Makosa tuliyofanya msimu uliopita hatupaswi kufanya msimu huu.
Sawa. Tukiangalia kikosi hiki cha Simba kwa sababu kilikuwa kinajengwa toka msimu uliopita na watu wengi walikubali, hata wapinzani wenu kuna wakati walikuwa wanasema wachezaji wenu mlioleta dirisha dogo walikuwa bora sana, na msimu huu pia mmeboresha kwa namna moja ama nyingine. Unafikiri hiki kinaweza kuwa kikosi bora cha wekundu wa Msimbazi Simba?
Yeah, nilizungumza baada ya mechi yetu ya Ngao nikawaambia watu kwamba huu ndo msimu ambao Simba tuna timu bora kuliko nyakati zote zile. Hawakuniamini, lakini muda utakuja kuthibitisha maneno. Simba Sports Club, ukiachilia mbali hawa wachezaji wapya, wale wachezaji tuliokuwa nao msimu uliopita wanawasha moto kweli kweli. Sasa kwa nini timu yetu bora? Akichoka Anicet Oura anaingia Kaleso, akichoka Libasse Gueye anaingia Mpanzu, akichoka Mpanzu anaingia Bakari Msimu, akichoka Chama anaingia Morris Abraham, akichoka Morris Abraham anaingia Innocent Loemba, akichoka Innocent Loemba anaingia Ibrahim Jabar, akichoka Ibrahim Jabar anaingia Neo Maema, akitoka Neo Maema anaingia Yusuf Kagoma. Umeielewa hiyo timu yetu Abdul Majid? Umeiona hiyo Simba ilivyokuwa tishio? Ukienda pale mbele, mwalimu akiamua asicheze na striker anaanza na Mpanzu, akiamua aanze na striker anaanza na Ibrahim Doumbia X Factor. Akitoka Ibrahim Doumbia anaingia Ismail Mgunda. Hapo sijamzungumzia Kelvin Nashon kwenye eneo la kiungo. Ndio maana nakwambia timu yetu msimu huu ni timu tishio kweli kweli, ni timu bora kweli kweli, kwa sababu kwanza kila maeneo ina wachezaji wasiopungua watatu wenye kiwango bora cha kufanana, lakini mwalimu ana uwezo wa kuswitch. Kwa mfano jana anatoka Yusuf Kagoma, kwa akili ya kawaida unahisi labda angeingia kiungo mkabaji pale Semfuko, mwalimu anamuingiza Neo Maema. Neo Maema anakwenda anakaa dimba la juu, Ibrahim Jabara ambaye tunamjua ni fundi boli namba 8 namba 10 akarudi akaja akacheza namba 6 na akazima vizuri. Umeona hiyo Simba yetu jinsi ilivyokuwa bora Abdul Majid. Ndio maana nakwambia msimu huu Simba tuna timu iliyokuwa bora iliyokamilika kwenye kila maeneo.
Wakati unatengeneza we timu ya kwako ya kuwa bora na kuchukua ubingwa, wapinzani wenu wa karibu sana ni wananchi, na wao wanatengeneza timu yao, na juzi wametoka kumtangaza X Factor wao Aziz Ki ufunguo amerudi tena kwenye ligi. Watu wanasema yale mashuti ya Aziz Ki na hii Simba kama kuna jambo kubwa linakuja huko.
Wahenga anasema kama mvuvi wa pweza tutakutana mwambani.
Ahmed bwana,
Tutakutana mwambani.
Si mlikutana nao Zanzibar lakini?
Achana na hiyo.
Eh?
Tutakutana mwambani. Mwezi wa 10 tu hapo nafikiri. Kama mvuvi wa pweza tutakutana mwambani.
Hauna wasiwasi wote ukiangalia namna ambavyo wamefanya na huyu Aziz Ki unajua kawafunga sana kabla hajaondoka hapa Tanzania.
Tutakutana mwambani. Hapo nisiweke maneno sana.
Hapo
kama ni mvuvi wa pweza tutakutana mwambani.
Hapo ndo patamu, lakini wana Simba wanakusikia
unavyo pweza anakovuliwa ni kwenye mwamba. Sio kila mvuvi anafika kwenye mwamba anayekaa pweza. Kwa kama wewe ni mvuvi wa pweza tutakutana mwambani.
Kwa hiyo ni mwaka wa Simba.
Mapema.
Mwaka wa Simba.
Sana Abdul Majid, mapema mno. We. Hii Simba ina hatari wewe.
Huu ndio mwaka wangu wa kunenepa sasa. Nakwambia nitakuwa kama wewe.
Ahmed bwana.
Nakwambia.
Kwa raha ambazo unakwenda kuzipata msimu. Unajua katika unajua Ahmed wewe ni kipenzi cha wana Simba sana.
X factor wao.
X factor wao sawa. Angekuwa ni mtu mwingine kwa sababu kuna wakati unawajaza, afu kuna wakati kama wanapata maumivu sana, afu unakuja unawatuliza, wanakuelewa, maisha yanaenda.
Kwanza maumivu kwenye football, yani mpira wa miguu umeambatana na vitu viwili, yani hivyo haviachani. Furaha na huzuni. Hivi ni vitu viwili vinakwenda proportional, yani vinakwenda sawa sawa namna hii, furaha huzuni, furaha huzuni, haviachani. Kwa hiyo ukiwa shabiki wa timu wa mpira, vitu hivi viwili wewe ni sehemu ya maisha yako. Utapata furaha na utapata huzuni. Hivyo havikwepeki. Yani sijui lakini hivyo havikwepeki. Lazima utapata. Simba hii itakupa furaha siku moja, Simba hii itakupa huzuni. Tena huzuni yenye kuhuzunisha moyo.
Shida ni kwamba huzuni umekuwa ni mfululizo Ahmed kwenu Simba.
Tafsiri yake tu, tafsiri tu ya watu, wala sio huzuni mfululizo. Tumefungwa mechi ya Ngao ya Jamii, ni huzuni, right? Tumemfunga Kagera Sugar,
furaha.
Tunamfunga Pamba, furaha.
Hamjacheza bado.
Ndio nakwambia. Tunamfunga Singida, furaha. Unapata sare labda na mtu mwingine, si huzuni? Ni kawaida, ni kawaida. Shida ni kutaka wewe upate ushindi kila siku. Timu ya hivyo labda ya malaika tu. Amekaa Jibril golini, huku Mikail, huku Israfil, mbele yuko malaika mwingine wanacheza. Hapo utapata furaha kila siku. Lakini timu ya binadamu kuna siku utapata huzuni.
Miaka 5 bila kombe ndo huzuni huo mfululizo.
Mbona tuweka ida miaka 4? Si tumeweka ida miaka 4 wale.
Ndio.
Sasa Azam wale wanakaribia miaka 50 bila kombe. Ni kawaida inatokea. Mwaka wetu utafika, tachukua kombe, tutafurahi.
Mwaka huo ndo huu. Mwaka huo ndo huu.
Tulikuwa hatuna kombe la CRDB kwa miaka mingapi? Sisi tumelichukua juzi pale kwa kishindo kweli kweli. Sasa ndo maisha hayo. Huwezi kukosa kila siku na huwezi kupata kila siku, lakini mwaka huu kwa mapenzi yake Jalla Jalal ni mwaka wa kupata.
Bado mimi ninakwambia ujanja ni kusubscribe, kulike na kucomment, bila kusahau kushare ili watazamaji wengi zaidi waweze kuipata Onspot TZ popote pale ambapo wanatutazama. Share, subscribe, mwambie ndugu jamaa na marafiki, hili ndiyo eneo pekee ambalo wanaweza kupata stori kubwa na kali za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama ambavyo nakwambia, ujanja ni kusubscribe, kulike na kucomment, bila kusahau kushare wewe mwanamichezo popote pale ambapo umetutazama na kutusikiliza.